Shinyanga ni mkoa ambao wakazi wake asilimia kubwa ni Wasukuma, kabila ambalo limejizolea umaarufu mkubwa na kuwa na watani wengi wa jadi, hasa kutokana na aina ya maisha yao, huku sifa ya upole, ukarimu huwezi kuacha kuzitaja. Hapo awali shughuli za kiuchumi zilitegemea kilimo na ufugaji kwa asilimia kubwa. Vivyo hivyo, ishara ya Msukuma tajiri ni kumiliki ng'ombe wengi. Mila na desturi zao hazikutofautiana sana na majirani zao kutoka Tabora. Huenda ndiyo sababu ya wao kufungamana katika takwimu za kuongoza katika mimba na ndoa za utotoni. Shinyanga ikiongoza kwa asilimia 59, ikifuatiwa na Tabora kwa asilimia 58.
Mimi niseme Shinyanga ni historia. Ni historia. Kwa sababu hata ukiangalia miaka ya nyuma, Shinyanga ilikuwa nyuma sana kielimu. Kwa hiyo kwa sasa ambapo tunajaribu kusukuma elimu iende mbele, mimi naamini kama mikoa mingine ambavyo inajikwamua sasa kielimu, hata Shinyanga tutaitoa hapa ilipo, twende mbele.
Katika mgawanyiko wa majukumu na maamuzi ya nani atafanya nini, baba amekuwa ndiyo msimamizi na mwamuzi wa mwisho. Lakini maisha ya mkazi wa Shinyanga vijijini wa sasa si sawa na wa zamani.
Wakati sisi wenyewe niliambiwa na baba yangu, nimependa mji kwa fulani, kuna mtoto labda utampenda, naenda kuonyeshwa, naenda kumuona. Ila ameupenda ule mji kwa ajili ya tabia kama za pale kwenye mji. Inabidi na mimi nikajipitishe nimuone. Nikimpenda na kuja kuambia nyumbani na mimi nimeridhika. Lakini paka ilikuwa zile tabia za zamani, paka wazazi wako waangalie zile tabia za mji ule.
Ng'holo dūhū nīyo īng'ombe nayo jalī ndo, jingī tūkolokolo dūhū, īlīhaya ūsoma holo ūsoma mayū nose nūkūla, amane ūnke tayombaga dūhū mpaka nūlū myaka 12 īdūhū galīlotwa manonho tungage, tatwage nonho dūhū twitunga līmi takūdendelea lūlū, ūkaja kūbūtolwa.
Ni kondoo tu na ng'ombe, na walikuwa wachache tena kwa ajili ya maziwa ya mama. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunatembea bila nguo mpaka miaka 12, matiti yakishatoka ndio unaanza kujifunika. Kilimo kilikuwa kigumu sana, tunatumia jembe la mkono, maji yanapatikana mbali, tena ukiyabeba kwa chungu kichwani. Kipindi hicho hapakuwa na ndoo.
Ūlūshū wene wakūsha kūye īlilīma lya kwitūgīla makono gūfukīla ūkūgūlū wikagīja ūlīme, ahanaha shikū nyingī sana ūkūlīmaga.
Baada ya kuolewa, tukawa tunabeba ndoo kichwani, mtoto mgongoni na mkononi una kitu kingine. Ukitoka kisimani, unaenda kutafuta kuni na mtoto mgongoni, tena kwa kanga moja.
Ūgūtū akakamakama wankumba ūng'wana akakashila.
Inabidi umfunge vizuri asianguke. Haya ndiyo maisha yetu ya zamani. Niliolewa nikiwa na miaka 18 kwa ng'ombe 13.
Īmama ya 18, ng'ombe 13.
Kuna wakati mwingine labda mama anakurudishia kwa tofauti na wewe unamnyenyekea, lakini anakuja juu, lazima umtandike. Sasa wewe unamueleza kwa siasa, lakini anaongea kwa kukudharau. Sasa hapo lazima utapata hasira. Utamchapa na wewe unajielewa hivi namnyosha, kumbe hapo unaingia kwenye makosa.
Ndoa katika mila na desturi za Kisukuma ina taratibu zake kama ilivyo katika kabila lolote duniani. Ng'ombe akibaki kuwa mahari yenye thamani kwa binti anayetaka kuolewa, napo ikitegemea baadhi ya vigezo ambavyo mwamuzi wa mwisho ni baba katika familia.
Anayepanga mahari ni baba. Lakini hatuangalii rangi wala urefu. Hapo zamani ndoa ya Kisukuma ilikuwa inathaminika sana tofauti na hivi sasa, kwa sababu wanawake walikuwa wanaolewa na umri ambao umekamilika kabisa, tofauti na hivi sasa wasichana wanaolewa wadogo sana, umri haujakamilika.
Na ule mji labda wanaangalia hivi, au ng'ombe 15 zitaingia, inabidi wamshauri wa kumlazimisha, lakini ampende hata mwanaume kwa ajili ya kupata mahali. Kama ukikataa uondoke hapa. Na yote haya kweli yanatendeka. Sana sana wanaangalia tabia ya mji, sio rangi. Kuna wakati mwingine unakuta ni mweupe lakini wana majivuno ule mji. Anaweza akazeeka yuko nyumbani pamoja na hivi mweupe. Wanaangalia tabia.
Agape ni shirika binafsi lililoanzishwa mwaka 2006 kwa lengo la kusaidia watoto yatima ambao walipoteza wazazi au ambao wazazi wao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Jitihada hazikuishia hapo, hasa baada ya kuona kuwa mahitaji katika mkoa wa Shinyanga ni mengi, hasa kwa mtoto wa kike, ambapo mwaka 2016 mwezi wa kwanza Shirika la Afya Duniani lilitoa takwimu ambapo Tanzania imeshika nafasi ya 3 Afrika kwa mimba na ndoa za utotoni.
Kituo chetu sasa hivi kina watoto 117, lakini tuna watoto wengine ambao tumeweza kuwahamisha kutoka shule za kata za dei kwa sababu ya hatari ile tunayoiona kwenye familia yao, wanatamani kumuozesha. Sasa mtoto anaposikiza redio, anaposikia Agape, anapokwenda kwenye sinema, tunawaambia ikitokea mzazi anataka kukuozesha, ukiona jirani anataka kumuozesha binti yake, tutaarifu, wataarifu polisi, wataarifu viongozi walioko ngazi za chini. Kwa wanatoa taarifa, mtoto fulani yuko kwenye hali ya hatari. Kwa kama shirika tunakwenda kumuomba kwa wazazi, na hata wakikataa tunashirikisha na uongozi, wanaturuhusu tunamhamishia shule za bweni za serikali. Lakini changamoto ni moja, unapomchukua mtoto mzazi anajitoa kumhudumia. Kwa kama shirika sasa inabidi ubebe msalaba ule. Na watoto wale wote wakifunga shule hawaendi nyumbani. Tuna program pia inaitwa Reconciliation, Family Reconciliation and Unification. Yaani angalau mnapokuwa mnaokoa watoto, zile familia mnaenda kuzitembelea na kuzishauri na kuzielekeza madhara makubwa ambayo yangemkumba mtoto wao wanapomwozesha katika umri mdogo. Lakini pia kuonesha fursa iliyopo kwa binti yao, si ng'ombe tu. Mtoto ana fursa nyingi, anaweza akafanikiwa katika maisha yake na akawakomboa kama wazazi. Na kiujumla kwa miaka yote mitatu hiyo, kwenye maeneo hayo tu mawili, matukio haya ambako watoto tulioweza kuwanusuru ni 780. Watoto 780 sio wachache, wilaya tu mbili. Kwa kimsingi wilaya ya Shinyanga vijijini na wilaya ya Kishapu zinachuana. Leo ukikamata Shinyanga vijijini, kesho kutwa unaenda kukamata Kishapu. Lakini Shinyanga vijijini inaweza ikawa inaongoza.
Aina ya maisha na mahitaji yamepelekea ongezeko la ndoa za utotoni duniani, ambapo mwaka 2012 Umoja wa Mataifa ukaamua kutenga siku maalum kwa mtoto wa kike ili jamii iweze kutambua thamani yake na kumpa fursa ya kutimiza ndoto zake. Na Oktoba 11 ikarasimishwa kuwa siku yake. Tanzania inaongoza kwa asilimia 37 kutokana na utafiti wa mwaka 2010 uliofanywa na shirika la utafiti wa makazi duniani kwa ndoa na mimba za utotoni. Ripoti ya UNFPA inaonyesha kati ya watoto wa kike watatu, mmoja anaolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Je, kuna siri katika hili ambayo hatuijui? Mmoja wa wahanga wa ndoa za utotoni ambaye amefanikiwa kukombolewa na shirika la Agape lililoko Shinyanga na kutimiza ndoto zake anaeleza.
Ilikuwa ni mwaka 2010 nilipomaliza darasa la 7, ambapo wazazi wangu waliamua kuniozesha kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka elimu ya sekondari. Mama alikaa na wajomba, kwa vile walivyokuwa wanakaa hivyo, wakaona kila mtu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo kufikia hatua kwamba eti wanipeleke shule ikawa ni vigumu. Kwa hiyo ndo wakaona labda tumfanye tu aozeshwe, maana akiendelea kukaa nyumbani hata tabia inaweza kuharibika. Walivyokuwa wanataka kuniozesha, walimu wangu wale ambao nilikuwa naelekea ile shule ya sekondari niliyopangwa, maana matokeo yalivyotoka yalitoka nimefaulu. Sasa ile shule niliyopangwa, wale walimu wakaamua wanitafutie yani njia ya kuweza kuninusuru katika hilo janga la kuolewa nikiwa mdogo. Sasa walimu ndo wakafanya mawasiliano na watu wa Agape. Watu wa Agape walikuja, wakaniona kweli ndo nilikuwa kwenye hiyo hali ya kuozeshwa. Ndo Agape wakaamua kunitafutia shule, ambao ndo wakanitafutia shule ya Tinde Sekondari. Nikaenda nikajiunga 2010, nikajiunga nikaanza form 1. Wamenisaidia hivyo, hata material ya kujifunzia wakawa wananinunulia wananiletea. Mpaka nimemaliza mwaka huu form 6 mwezi wa 5, matokeo yametoka. Baada ya matokeo kutoka, wakaamua kuniita Kuja katika shirika lao kuwasaidia kazi mbalimbali, na ndo mpaka sasa hivi niko hapa Agape. Kwa Wasukuma mtoto kuolewa ni kati ya 12 na kuendelea, maana ndo wanaamini kwamba huyo mtoto anakuwa bado hajaharibikiwa au akiwa hajakomaa kufikia kwamba awe mbishi au awe na kiburi kwa mume wake. Kwa hiyo wanaanzia miaka 12 na kuendelea. Ukiwa mweupe wanaongeza kiasi cha ng'ombe, maana mahali ni ng'ombe tu. Ukiwa mweupe wanaongeza hata ng'ombe 30, na ukiwa wa kawaida hata ng'ombe 10. Pia ukiwa na umri mkubwa hata ng'ombe wanapungua, ile idadi ya mahali inakuwa ndogo, kwa sababu wanaamini kwamba ulishakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo yule wanaamini kwamba huyo bado mchanga, ndio wanatoa ng'ombe wengi.
Jitihada za kumkomboa mtoto wa kike mkoani Shinyanga zinaingiwa na sintofahamu nyingi, kubadilika kwa aina ya ndoa na muda wa harusi, huku ikiambatana na imani za kishirikina.
Sasa hizi jamii imeanza kuweka bibi harusi boya, yani sio bibi harusi halisia. Yani kama anaolewa Ana, wanamweka Asha. Na ndoa sasa hivi zinafungwa kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 6. Si tena zile ndoa ambazo tulishazoea mwanzoni kwamba wanafunga mchana, hawafungi mchana. Wao wanajua ukifunga mchana Agape na polisi wapo. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayoiona sasa hivi ni jamii sasa imebadili namna ya ufungaji wa ndoa, lakini pili imebadili namna ya ushirikishwaji wa viongozi. Yaani viongozi wa ngazi za chini wanaanza kwanza wanapigwa vitu. Unaleta ng'ombe 10, lakini unaambiwa leta 16. 6 kwa ajili ya viongozi kukata mdomo ili mwenye mtoto abaki na ile ng'ombe wachache.
Usaliti miongoni mwa wanajamii unaoambatana na harufu ya rushwa kutoka kwa viongozi wenye dhamana.
Mimi niliambiwa hivi, ukikamatwa kama kesi hii ya mtoto mwenye umri 15, 16, ukifungwa ni miaka mingapi? 30. Sasa nikajiuliza, sasa miaka 30 hii familia itafanyaje? Mimi sipo nyumbani, itakuwaje hii? Sitasambaa. Bora nitoe hiyo. Nitoa 1,300,000.
Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 9, tulipata taarifa ya ndoa ya mtoto wa miaka 13 aliyekuwa akiozeshwa na wazazi baada ya kupokea ng'ombe 16. Baada ya kufika pale, kumbe bahati mbaya mwenzangu wakawa wamemfahamu kuwa ni askari. Vijana wengi walikuwa na fimbo. Muda si mrefu nilishangaa ghafla nimedondokewa na kitu kizito. Mara ya kwanza nikaona kama pamechemka huko. Baada ya muda si mrefu tena nikapigwa mara ya pili. Kuja kushika ndo nikagundua kuna damu inaanza kuchuruzika katika eneo hili. Ikabidi sasa nianze kujiokoa mwenyewe kukimbia. Kwa hiyo baada ya kufika ni kama umbali wa mita 100 hivi, ndio nikagundua meno yangu matatu yamevunjika, ilikuwa imeshavunjika tayari katika ile eneo hili.
Sasa tumefika si tena uokoaji, ni vita. Sasa imekuwa sasa ni vita kati ya wanaopigania haki ya mtoto wa kike dhidi ya wanaodhulumu haki ya mtoto wa kike. Na kule tulikopigwa, aliyeamrisha ni mtendaji wa kijiji alikuwepo, mtendaji wa kata alikuwepo, mwenyekiti wa kijiji alikuwepo. Tunataka tuhakikishe ushahidi wote unaimarika ili liwe funzo kwa vijiji vingine, kwa sababu tukionyesha kukata tamaa sasa maana yake tumeruhusu watoto wa kike waolewe. Kama hayo matukio, kuna jingine tuna taarifa linafungishwa Kahama, nadhani ilikuwa kama weekend hii, labda wewe umeahirisha. Lakini upande wa wenzetu tunahitaji tukutane nao, tuzungumze, tupeane tena nguvu. Jamani, kupigwa sasa au kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Lakini pia kutokuwa na elimu ya matumizi ya nyaraka muhimu katika kudhibiti ushahidi wa kuwatia hatiani watuhumiwa wa mimba na ndoa za utotoni.
Kwa kesi nyingi tunashindwa kwa sababu tunakosa ushahidi. Watu wanatoka vijijini kuja kutoa ushahidi. Wakifika ushahidi wa msingi ni huo PF3. Hakuna, inakosekana. Sasa inabidi tu apigwe faini 300,000.
Tuna faini nyingi tu hapo kwanza zinaletwa 300,000. Sasa unajiuliza 300,000 ya nini sisi? Sisi tunataka haki ya mtoto.
Si jambo jepesi kubadilisha maisha ya watu, hasa wale wanaoenzi tamaduni zao. Inahitaji muda na kujitoa katika kuelimisha walengwa. Lakini ni elimu ipi inafaa?
Imani yetu kubwa ni kwamba njia madhubuti ya kuweza kulishughulikia swala hilo ni watoto wenyewe, mtoto wa kike mwenyewe kupata elimu stahiki. Sio elimu tu shagla bagla, elimu ambayo itamwezesha kujiuliza maswali, elimu ambayo itamfanya aweze kutafakari. Elimu ya namna hiyo itakuwa ni silaha namba moja. Hicho sisi ndio tunaweka mbele. Kwa hiyo, kwa sababu tunaamini kwamba hiyo ikifanyika kwa muda mrefu, kwa sababu ni swala la utamaduni. Utamaduni haubadiliki kwa mwezi mmoja au siku ngapi, ni lazima iwe muda mrefu. Likifanywa kwa muda mrefu, mtoto wa kike atakuwa huru. Mtoto wa kike atamheshimu baba yake, lakini atakapomwambia jambo ambalo haliingii akilini mwake, atatafakari na kujiuliza maswali na kumuuliza baba yake kwamba wewe unataka mimi niolewe, kwa nini unataka niolewe saizi na mimi wakati niko masomoni? Kitu kama hicho. Akipata uthubutu wa namna hiyo, tutakuwa tumeshinda. Na vile vile akishakuwa na uthubutu, akiwa na uthubutu, anaweza hata kwenda kituo cha polisi kwenda kusema kwamba baba anataka mimi niolewe na mimi nataka kuendelea na masomo. Lakini utamaduni wetu sasa hivi ukoje? Utamaduni wetu kwamba baba akisema basi, mwalimu akisema basi, mtoto ananyong'onyea. Sio aina ya elimu tunayotaka kutoa sisi.
Kama serikali kwanza tukasema tuandae mkakati ambao utaangalia masuala yote yanayohusiana na ukatili wa mtoto, ikiwepo mojawapo na la mimba na ndoa za utotoni. Kwa mkakati wa kwanza tumeuandaa, utaanza utekelezaji mwaka 2017, ni mkakati unaoitwa mkakati wa kuzuia mimba na ndoa za mkakati wa kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Katika kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake, mojawapo ni ndoa za utotoni. Sasa basi, mkakati huu kuanzia maandalizi yake umeshirikisha asasi mbalimbali zisizo za kiserikali, umeshirikisha mashirika ya dini, umeshirikisha watendaji mbalimbali wa serikali, umeshirikisha wadau wa maendeleo, kuangalia kabisa tuhakikishe masuala yote yanaingia. Imeshirikisha na jamii yenyewe kwa ujumla. Kwa tunategemea sana, kwa sababu katika ushirikishaji wao wameona ni tatizo gani linatokea, basi katika utekelezaji wa mkakati huo hautatupa matatizo makubwa sana. Unajua issue inakuwa kwamba swala linakuja kwamba kama binadamu mwenyewe hataelewa kuna tatizo hapa, itakuwa ngumu. Ni kama unamuingilia tu unamwambia ni tatizo. Unamfundishaje mzazi malezi ya mtoto wakati yeye mwenyewe amekulea wewe mpaka ukafika hapa? Kwa hiyo unatakiwa umuonyeshe malezi ya mtoto yakiendana na wakati mwafaka kutokana na mabadiliko mbalimbali ya dunia yanayotokea. Kwa kuwashirikisha kuanzia mwanzo, tunategemea kabisa utekelezaji mkakati wetu utaenda vizuri sana.
Mariam, ambaye si jina halisi, ni mmoja wa wasichana mkoani Shinyanga waliojikuta katika kadhia ya ndoa na mimba za utotoni, akilazimishwa kuolewa kutokana na hali duni ya maisha ya walezi wake.
Nimekaa hapo nyumbani kama vile wiki moja, baadaye wakaleta mwanaume, wakasema huyu mwanaume atakuoa. Alikuwa ni mwanaume mkubwa mwenye miaka 31. Akasema atakuoa huyu, akisha kuoa huyu atakupeleka kwenye shule nzuri, atakusomesha. Mimi nilikataa, lakini walinipiga. Baadaye tena wakawa wananiambia vitu vya uongo, wakasema eti atakusomesha, atakununulia nguo nzuri, utakuwa kama wanafunzi wengine tu wanaovaa vizuri. Waliponiahidi hivyo mimi nilikubali, maana nilikuwa napenda kusoma. Yule mwanaume akanichukua, ni kijiji hicho hicho tu kimoja, lakini kwa kuna ujirani. Nikaenda nikawa nakaa na yule mwanaume huko. Nilipokuwa nakaa na yule mwanaume huko, akawa ananipiga afu ananiacha peke yangu, anakaa wiki nzima, mimi nakaa bila kula. Akirudi nakula tu kwa majirani, jirani yoyote atakayenisaidia chakula huyo ndo nakula kwake. Akawa akirudi tena ananipiga hivyo hivyo anaondoka. Wakati huo wazazi wangu walikuwa bado Shinyanga, lakini walikuwa wanakaa huku hivi mjini, lakini wale wengine ndugu zangu walikuwa wanakaa kijijini. Ikabidi sasa niondoke, nikachukua nguo zangu baadhi kwenye mkoba, nikawa nimeiba na shilingi 3,000 walikuwa wameacha ndani. Nikaenda nikasimamisha haisi, ndo nikapanda, nikaenda kwa kile kijiji kingine wanachoishi wazazi wangu. Nikafika, nikaenda nikamkuta mama, mama akanipokea, akashangaa kwanza kuwepo kule wakati ulikuwa ni muda wa kuwa darasani. Mama nikamuelezea ilivyokuwa. Wakati huo baba alikuwa hayupo, mama alilia kwa uchungu sana, alihuzunika. Alafu mbaya zaidi nikamwambia tayari nina ujauzito. Ndio nikawa nimerudi tu nyumbani, nimekaa mpaka nilikuja kujifungua mtoto wa kike mwezi wa 5. Napenda kuwa mwanasheria ili nije niwatetee watoto wenzangu au wasichana wenzangu wanaoozeshwa katika umri mdogo.
Huku wengine wakilazimishwa na wazazi ama walezi. Baadhi yao wamejikuta kwenye wimbi la udanganyifu na utapeli kwa wanaume, ambapo baada ya ujauzito wameingia mitini.
Mwezi wa tatu nilikutana na kijana ananiambia ananipenda. Aliponiambia hivyo, mwisho na mimi nilikubali. Mwezi wa tatu huo huo tukakutana naye hadi mara ya tatu, ndio nikaenda shuleni, nilikuwa kidato cha tatu. Nilipoenda shuleni tukaenda kupimwa, nikagundulika na ujauzito. Nilipogundulika na ujauzito nilifukuzwa shule. Mwanaume aliyenibebesha ujauzito sikumuona tena hadi sasa hivi haonekani alipo, hajulikani alipo.
Tunahitaji michezo itumike kutoa hamasa kwa jamii, kupiga vita matukio ya ndoa na mimba za utotoni. Kwa kufanya hivyo, malengo yetu kama taifa ya 50 kwa 50 yatafikiwa.
Akiwa ndiye mwenye dhamana na akisimama kama mama, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Zainab Telack ameelezea baadhi ya mikakati kuhakikisha ndoa za utotoni zinabaki kuwa historia katika mkoa wake.
Mimi nimesema ile swala la kwamba mtoto akiacha kuja shuleni miezi mitatu afutwe shule, kwa Shinyanga nimesema hapana. Hawa watoto watafutwe kokote walipo, wazazi watafutwe popote walipo, warudishe hawa watoto darasani, kwa sababu sisi tukitoa room ya kwamba akikaa miezi mitatu basi anafutwa shule, watafanya hivyo ili mwisho wa siku tunafuta watoto 100, tunafuta 30, basi kwao ni faraja, wameacha shule wanakwenda kuozeshwa. Tutaanzisha namba maalum ya simu, tutaweza kuongea na wenzetu wa simu tuweze kupata namba maalum ambayo itafahamika kote ili wananchi waweze kutupa taarifa. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na viongozi wote, sio hao peke yako, wako na wengine wa ngazi za juu ambao wanapata taarifa kwamba kuna masuala haya, lakini wanaficha. Na hii ndio inatusumbua kwenye mkoa wa Shinyanga, kwamba hata mkikamata mtoto kwanza anatishiwa kwamba ukimtaja huyu sisi tunakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo hawezi kumtaja mtu ambaye ndiye aliyempa mimba. Na hii linahusisha pamoja na viongozi. Kiongozi anapewa ng'ombe, anaahidiwa utapewa ng'ombe kiasi, kwa hiyo anaanza kuficha lile swala. Ni pamoja na ile waliosema kwamba sasa baada ya serikali kuingilia kati wanaanzisha utaratibu wa mzunguko. Hiyo ni strategy ya kuona kwamba sasa kinachofanyika sio harusi, ila wanafanya sherehe ya kuchangiana. Lakini viongozi wa vijiji wanajua, viongozi wa vitongoji wanajua. Kwa hiyo mimi niwasihi kwamba waache, na tukibaini kuna kiongozi ambaye amepewa dhamana ya kuongoza anajihusisha katika kufanya biashara hiyo, tutamchukulia hatua.
Katika jitihada za kumkwamua binti na ndoa za utotoni na kupata fursa ya elimu na huduma za afya, taasisi binafsi, wadau na maendeleo ya mashirika ya kitaifa na kimataifa kama UNFPA, Aga Khan University, Save Children, REPSSI, Agape, Pathfinder, Child Dignity, Femina, Red Cross na kadhalika yamekuwa yakifanya kazi kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha yanafanikiwa.
Ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Baba chukua hatua kumlinda mtoto wa kike. Mama chukua hatua kumlinda mtoto wa kike.
Kidani kinaishia hapa kwa siku ya leo. Shukrani kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki na shukrani za pekee kwa Aga Khan University. Asante na kwa heri.